الذي رفع أهل القرآن والعلم درجات، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والمكرمات. أما بعد، Mheshimiwa Mudir wa chuo hiki Maali Ad-Doktor Ali Taqawi, Said Safir Hussein, أصحاب المعالي وأصحاب الفضيلة، العلماء الأجلاء والعالمات والسيدات والسادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza niwashukuru kwa mwaliko ambao niliupata kwa muda mrefu, na niwapongeze kwa kuweka mashindano haya matukufu ya Qur'ani, na kuingia kwangu nimeona ishara ya kazi nzuri iliyofanywa. Mwenyezi Mungu awahifadhi, muendelee kukitumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu nimefuatana nao ambao ni viongozi wa baraza kama vile Sheikh Ali Ngeruko, lakini kuna mwenyekiti wa maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum, lakini nimemsikia mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shame Mkan pamoja na wenzake, lakini wanawazuoni mbalimbali niliwakuta na Waislamu wote mliohudhuria. Nichukue nafasi hii kuzungumza kidogo. Kwanza, nimependezwa na kazi hii iliyofanywa. Sisi Waislamu tunajumuishwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Quran, ndio kinachotukutanisha. Na Qur'ani ni kitabu kilichofanya kazi na kitakachoendelea kufanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Ndani ya Qur'ani kila kitu kinapatikana, kwa sababu ni kitabu la yaatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi. Yesu Mungu mwenyewe amekieleza kwamba ni kitabu ambacho hakuna batil ndani yake, na ni kitabu ambacho si sawa na kitabu kingine. Vitabu vingine vinasomwa tu, watu wanapata faida kwa kukisoma kitabu fulani, lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kinasomwa wayutaabadu bitilawati, na kunafanywa ibada kwa kukisoma. Kitabu kingine unasoma afu unapata yaliyo ndani ya kile kitabu, unafaidika na yale yaliyo ndani ya kile kitabu. Lakini Qur'ani unajifunza mengi kwa kusoma Qur'ani. Qur'ani inakuelekeza mambo mengi kwa kuisoma Qur'ani, na ndio maana inatakiwa watu wakisoma Qur'ani wazingatie. Afala yatadabbaruna alquran, je, hivi hawazingatii Qur'ani? Kwa maana kwamba tadabbaru, zingatieni Qur'ani, zingatieni yaliyomo ndani ya Qur'ani, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna mafunzo makubwa. Lakini kama kwamba halitoshi hilo, bal yutaabadu bitilawati, kunafanywa ibada kwa kuisoma Qur'ani. Yani ile Qur'ani yenyewe ukisoma unafanya ibada. Kitabu kingine ukisoma unapata faida tu kwa yale yaliyo ndani ya kitabu kile, lakini Qur'ani ukisoma ndio wafanya ibada hivyo. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani uliopita na kila Ramadhani zilizopita na zitakazokuja mpaka siku ya Kiyama, Watu wanahimizwa kusoma sana Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu fadhila za ndani ya mwezi wa Ramadhani zinakuwa nyingi. Kwa hiyo watu wakisoma Qur'ani watapata fadhila kubwa zaidi. Hicho ndio kitabu walichopewa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya ule ubora wao wakapewa kitabu kilichokuwa bora ambacho kimekusanya kila kitu. Je, Waislamu ndio wako hivyo? Wanakijua kitabu chao kwamba ndio mwongozo mkubwa kuliko mwongozo wowote katika ulimwengu? Wanaelewa? Na je, wamejitayarisha vipi katika kukifanyia kazi kitabu cha Qur'an? Wamejitayarisha kwa kiasi gani katika kujua yaliyomo ndani ya Qur'an? Qur'ani imetueleza yo yenyewe, ma farratna fil kitabi min shay'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an maana ya kwamba hatukuacha chochote katika Qur'an. Ikiwa hakuna kitu kimeachwa katika Qur'ani, basi inatakiwa tufanye kazi kubwa ya ziada ya kujua yaliyo ndani ya Qur'an. Qur'ani imeleta mchango mkubwa wa maendeleo katika ulimwengu. Qur'an ina mchango mkubwa sana. Na ukizungumza Qur'ani ndio unazungumza Uislamu, kwamba Qur'ani yani Uislamu unaoongozwa na kitabu kinachoitwa Qur'an umeleta maendeleo makubwa katika ulimwengu huu, una mchango mkubwa sana katika huu ulimwengu unaouona. Nimesoma katika vitabu vya ilmu nikakuta namna ya wanawazuoni waliopita huko nyuma na namna ya ulimwengu ulivyokuwa unatumia namna ya usafiri katika ulimwengu. Watu wanatumia usafiri wa bara na wa majini, ikiwa ni baharini, katika mito kama hivyo. Lakini fikra ya mawazo kwamba je, tunaweza kulitumia anga kwa usafiri, hii ni fikra islamia, fikratun islamia, fikra ya Kiislamu. Akatokea mwanachuoni mmoja akaona afanye majaribio ya uwezekano wa kuondosha tatizo la usafiri, lisibaki tu katika usafiri wa bara tu peke yake au usafiri wa baharini au majini peke yake, iwe na uwezekano wa namna gani watu wanaweza kulitumia anga. Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu akili, amewapa uhuru, amewapa ilmu, amewapa utashi, amewapa uwezo wa kufikiri. Wakaona watazame. Katazama, zimekuja aya hizi mbili, lakini kwa sababu ya muda utoshi tutaje ufupi wa aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Al-aya. Hivi hawaoni kumuona ndege juu yao? Hawawaoni ndege juu yao wanaporuka juu, hali ya kuwa wamejipanga safu, wakizikunjua mbawa zao na kuzikunja. Katika kitendo cha kukunjua mbawa na kukunja, kupiga yale mawimbi yanasababisha mtu kupata uwezo wa kwenda mbele. Hawaoni hilo, wakamjua kwamba yuko Mungu wa haki, yupo anayestahili kuabudiwa, ambaye hana msharika, hana chochote. Hawaoni hiyo. Huyo mwanachuoni aliona haiwezi kuwa inatufundisha mambo ya tauhidi peke yake na kumjua Mungu peke yake, ndani yake kuna ishara ya kuweza kulitumia anga kwa mtindo wa yule yule ndege jinsi alivyopaa. Akafanya utaratibu mkubwa, akafanya research ya kutosha, na akafanya na majaribio ya kujirusha, akajivisha magoya na akajaribu kujirusha kuona uwezekano wa mwanadamu kulitumia anga. Na matokeo yake ndio haya maendeleo yanayopatikana leo, kuwa watu leo sasa wanatumia anga, wanasafiri kokote wanakotaka. Kwa hiyo tunachotaka kueleza ni kwamba Uislamu umeleta maendeleo, umeleta mchango mkubwa katika ulimwengu huu, na Qur'ani ndiyo iliyotumika katika kufanya research za aina mbalimbali ambazo ni nyingi sana, hatuwezi kuzieleza, juu ya maendeleo mbalimbali ya ulimwengu. Kwa hiyo hicho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amesema kweli Jalla Jalaluhu aliposema ma faratna fi kitabi min shay, hatukuacha kitu chochote katika Qur'ani. Na Qur'ani ina mambo mengi.
Mimi naacha kuyataja yale mambo kwa sababu muda haututoshi, lakini ni mambo mengi sana tukieleza kitabu cha Qur'an. Ndio maana hata Mtume anasema anayeona aliyekuwa kapewa Qur'ani akawa ameijua Qur'ani, anaifahamu vizuri, amepewa ndio kitabu anacho, anajua namna kukisoma, anajua kila kitu. Na nani aliyepewa? Ni Muislamu ndio kapewa Qur'ani. Lakini yeye Muislamu aliyepewa Qur'ani akikiona kitabu cha Qur'ani ni kidogo, kuna jambo jingine ni kubwa zaidi kuliko Qur'ani, huyo amekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ni kitabu ambacho Tajuddin Tawzari anatuhimiza katika kusoma Qur'ani katika mtindo tulioona wasomaji wetu katika mashindano. Asema watlu alqur'ana biqalbin dhi hazanin wa bisautin fihi shaji, soma Qur'ani kwa sauti yenye huzuni, sauti nzuri. Bisautin dhi hazanin, kwa sauti yenye huzuni. Kama tulivyokuwa tunaona wasomaji wetu hapa, tunaona raha walivyokuwa wanasoma, na kwa moyo ambao kwamba umejaa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuisikia Qur'an. Alitokea mtu mmoja, wanasema wanazuoni, alikuwa yuko kando kando ya mto, na mto wenyewe ni ule mto Nile, lakini unakuja maji yake kwa mawimbi, kwa vurugu, watu hawasikilizani, maji yanakuja kwa vurugu. Basi ni mtu anayesoma kama wanavyosoma wasomaji wetu walioingia katika mashindano, akasoma Qur'ani kwa sauti nzuri na kwa unyenyekevu, ule mto ukaacha kufanya vurugu, yakasimama mawimbi. Kwa sababu ya nini? Ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sawa na alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hashr, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Kwa sababu gani? Min khashyatillah. Hii min sababia, hii ina maana sababu. Lau tungeiteremsha Qur'ani juu ya jabali, jabali ni katika viumbe ambavyo ni majuta tu, ni vitu ambavyo havina roho, lakini la raaitahu khashi'an mutasaddi'a, ngeliona lile jabali lenye unyenyekevu mkubwa sana, kisha linapasuka pasuka lile jabali. Kwa sababu gani? Akaleta Mwenyezi Mungu katika kueleza sababu yake, akaleta herufi inaitwa min pale, min khashyatillah, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, wewe mwanadamu ambao umeteremshiwa Qur'ani, Muislamu na Qur'ani, hali yako ikoje? Unaitambua Qur'ani ikoje? Ina umuhimu gani? Ina makana, ina daraja gani Qur'ani juu yako wewe? Kwa hiyo tuifanye Qur'ani iendelee kutuunganisha, iendelee kututengeneza, iendelee kufanya ni wamoja, iendelee kutufanya kuwa na maadili, tuwe na akhlaq. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa zipi tabia za Mtume, alisema kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume ilikuwa ni Qur'ani. Yani alikuwa anaiangalia Qur'ani ilivyo, kwa sababu haikuacha kitu Qur'ani, basi Mtume alikop yaliyo ndani ya Qur'an, na matokeo yake ilikuwa maisha yake yote anaishi kwa misingi ya Qur'an. Na ndivyo anavyotakiwa Muislamu aishi katika misingi ya Qur'an. Katika nyumbani kwake aishi katika misingi ya Qur'an, akiwa nje ya nyumbani kwake aishi katika misingi ya Qur'an, akiwa na jamaa zake aishi katika misingi ya Qur'ani na tabia za Qur'ani, akiwa na watu wasiokuwa Waislamu aishi katika misingi isiyokuwa ya Qur'ani. At-taamul ma'a ghairi almuslimin, kuamiliana na watu ambao sio Waislamu. Qur'ani imetueleza kila kitu, Uislamu umetufundisha. Sasa nataka uishi katika maisha ya namna hiyo. Namna gani unaweza ukamjibu mwenzako? Namna gani unaweza ukaeleza mwenzako? Namna gani katika mazungumzo unakaa na wenzako unatakiwa uwe na adabu gani katika kuyasikiliza yale mazungumzo? Namna hiyo. Hii ndio Qur'ani. Qur'ani huwezi kukaa na wenzako, wenzako wanaeleza, unajiingilia maneno tu. Nataka ukae uanze kusikiliza na nini mpaka wapewe idhini ya kusema. Sio unaingilia ingia tu katika jambo na unasema vipi unasemaje? Kariakoo, Kariakoo gani?
Nani amekuruhusu uzungumze kitu kama hicho? Najiingiza watu wamekaa pembeni, wamepunzika, wewe unakwenda kuingilia, hujui wanazungumza nini, badala ya kuwasubiri wamalize, wanaingia pale pale. Haya, tabia za wapi hizo? Man istama haditha qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhnayhi al-anuk yawm al-qiyama. Anasikiliza mazungumzo ya watu hali ya kuwa watu wale hawataki yule bwana aingie pale asikilize mazungumzo yao, enda miminiziwa uto wa risasi katika masikio yake siku ya Kiyama, kama kumtia adabu juu ya tabia yake mbaya ya kusikiliza mazungumzo ya watu hali ya kuwa wale watu hawana haja yeye ajumuike nao. Qur'an, wewe angalia maisha ya Qur'an katika kula. Qur'an imetuambia sisi tumefundishwa mambo mengi katika mpaka kula. Yaani Muislamu hakuna sehemu ameachwa, mpaka kula kwake, kulala kwake, kwenda kwake chooni, kurudi kwake, kupika pia. Namna gani wakina mama mfundishwa katika Qur'ani namna ya kupika, Uislamu umefundisha vipi? Haya mambo yote unayapata katika Qur'an. Kula na wenzako unakulaje? Ndio yale tulikuwa tunazungumza siku nyingi zilizopita nyuma. Tunasema kwamba mtu anaweza kuwa ala na mwenzake, wenzake uko upande ule, uko upande huu, katikati pana chakula kimeweka cha aina mbalimbali, lakini yeye hakubahatika zile nyama za chakula kile kuwa upande wake yeye, zile nyama ziko upande wa wenzake. Lakini wenzetu hao badala ya kuona basi afadhali ende au waombe wenzake, jamani, na mimi geni nyama upande wenu, upande wangu mimi hauna nyama. Yeye anatia mkono, inshallah, inshallah, inshallah. Samillaha qabla al-akil wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, mtaje Mungu kabla hujala. Na kula kwa kutumia mkono wa kulia ndio mkono wetu, lakini kula chakula ambacho kinakuelekea ile sehemu ambayo ni yako wewe. Huo ni Uislamu. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu katika Qur'an. Kwa maisha anayotakiwa kuyajenga Muislamu ayajenge kwamba yeye anaishi Kiislamu, anaishi kwa mujibu wa Qur'ani. Na hapa mashindano nasema ilikuwa ni pamoja na mafunzo, ni Festival of Quran and Hadith, ni mihirajani ya Qur'ani na Hadithi. Hadithi ndio imefasiri Qur'an. Watu wajue Mtume kasema nini, katufundisha nini, maisha yetu yakoje, tunakaa vipi. Tukisoma Qur'ani na tukaenda nayo vizuri kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu na alivyotuongoza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhani itakuwa hatuna tabu. Mwisho, tunao wajibu wa kuiombea nchi yetu amani. Huu ni wajibu, sio khiari, ni wajibu, kwa sababu ibada zetu tunafanyia wapi? Tunafanyia katika nchi yetu. Sisi ni Watanzania, kwa hiyo tunafanya ibada zetu Tanzania, hatufanyii kwingine. Swala zetu tano zote tunaswali Kenya bana, au tunaswali mahali gani? Tunaswali hapa hapa Tanzania. Lazima Tanzania iwe na amani, ndio tutaswali vizuri swala zetu, tutakusanyika kama hivi kufanya mambo yetu, mashekhe watakusanyika kukaa kuzungumza mambo yao ya dini na ilmu na nini, ndani ya nchi iliyokuwa mutmainna, ina amani, imetulizana. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu sisi wa kulinda amani. Yaani hatuna haja mpaka serikali iseme jamani, mashekhe, wanazuoni, watu wa dini, fanyeni amani. Ile ni wajibu wetu sisi zamani. Ndio maana makhatibu wote wa mashekhe wakisimama katika membar wakatoa khutba, wanaomba amani. Allahumma ij'al hadhihi albalda amina mutmainna. Wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi iwe na amani, kwa sababu wanajua ni wajibu wao. Kwa ni juu ya kila mtu, kila Mtanzania, bali nazungumza hapa kila Muislamu kuiombea nchi yetu amani. Lakini jingine kumwombea pia anayoiendesha nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea awe na amani katika nafsi, maana nafsi inahitaji amani. Hata wewe na mke wako ukiwa ndani hamna amani, basi mambo mengi yanaharibika mle ndani, kwa sababu amani hakuna. Amani kitu muhimu sana. Wewe na amani leo, ikiwa kuna mnyama akakaa pale, hata kama ni jibwa yule mnyama, alafu anakuona wewe binadamu unakuja, alafu mara umesimama unainyama chini kama unataka kuokota kitu, yule anastuka, anaona amani itakuvunjwa nini, ima akimbie au awe mkali katika kujitetea. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona amani anataka kuvunjiwa amani. Kwa hiyo hakuna anayekubali amani ivunjike.
Kwa sisi lazima tuilinde ile amani. Kwa hiyo mwenye kuendesha